Hiyo nayo Gachagua anaweza deal na yeye. Huyo naye hapana. Hata Mount Kenya inamjua vizuri. Nianze? Haya. Mr. Riggy G. Mimi nataka kusema, nasema hivi. Gachagua anasema vizuri atadili na Ruto. Uko sawa? Umeamua utadili na Ruto. Kitu ufanye ukitaka kudili na Ruto vizuri, mwambie asikuje Mount Kenya.
Kanyaga.
Mwambie asikuje Mount Kenya. Kitu ya pili, kama kuna kitu hajaifanya Mount Kenya ama alikuwa amesema atakuja kufanya, mwambie asikuje hata asifanye. Wewe usifanye. Kitu ya tatu, umesema tena utadili na Ruto. Utamdili na yeye na Ruto kinjia gani? Utadili na yeye njia gani? Si kila siku mkiamuka mnasema mtadili na mtu. Utadili na mtu na uko kwa hiyo serikali. Kitu ya kwanza mimi nasema hivi, nakwambia Gachagua, wewe tulia. Sasa hii serikali ni ya watu wawili. Ni ya Raila na Ruto. So wewe utadili aje na Ruto baada ya kudili na Raila? Na Raila ndiye ameleta hii maneno yote basi.
Amemnyang'anya
Yaani amefanya vitu zimeenda viral. Mpaka saa hii vile saa ilikuwa inaenda clockwise inaenda anti clockwise. Mount Kenya ukienda kiongozi wa Mount Kenya ndio analia tu. Kiongozi wa Mount Kenya Gachagua ndiye analia. Gachagua anatafuta umaarufu wa kuwa kingpin wa Mount Kenya. Ndio kitu yenye watu wa Mount Kenya wajui. Yeye akitoka huko analia anasema Ruto, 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 ati nitadili na Ruto. Kutoka hiyo wakati umekuwa unalia ukisema utadili na Ruto, Ruto akipanda ndege au ukipanda Brobe ukienda kuomba kwa mlima huko, mbona ukudilingi na yeye? This round unaamua kudili na Ruto. Na Ruto, na mtu kama huyu akisema anadili na wewe. Wewe ukiwa na Uhuru, siku siku ukisema utadili na Ruto, na Uhuru. Wewe ulikuwa unafanya kampeni zako. Gachagua ameshindwa kazi. Kazi yake sasa imekuwa tu sasa ni kudili na Ruto. Na umeenda tu shoti mbili, umeanza kulia tu unadili na Ruto. Sasa unadili na Ruto kivipi? Ukienda Jimmy Wanjigi ndio huyo nitadili na Ruto. Na ndio huyo tena anakuja analia ati niko na ati ni maisha yake iko hatarini. Yaani hao watu wa Mount Kenya wanabebanga watu ujinga aje. This round hakuna kitu ya kusema ati unadili na mtu. Unaambia mtu face to face. Mimi nimeona hizi nikafanya na wewe kazi, nimeresign nimeenda. Kama ule nini? Ule deputy governor wa Eldoret sijui alikuwa wa wapi. Sasa aliamua baada ya kufanya na huyu governor kazi, wacha ni resign niende. Wewe unaongea na uko kwa serikali. Unaongea na uko kwa serikali. Unaongea na uko kwa serikali. Kwanza Ruto akitaka vizuri, unaona 2027 Gachagua, acha nikwambie. Kama Ruto atachukua mtu mwingine amweke pale kama deputy. Unaona ile pesa yenye walikurudishia ilikuwa 200 million. Hiyo pesa tena watairudisha. Itarudishwa.
Tarudi ikiwa 1 million.
Itarudi na itakuwa sasa 3 million. So mimi nataka kuambia Gachagua, hii vitu yenye unalia ukienda kwa magazeti, ukienda kwa media, na sana sana anaongeleanga tu huko kwao Central. Huko ni kwenye anaendanga kuongelea. Lakini akikuja, sijaiona akikuja kama sema amekuja kwa mali kwingine anaongea, watu wanaona analia. Yeye analia kwa mitandao. Kazi yake analia kwa mitandao. Si hata analia, analianga tu kwa mitandao. Mimi naambia Gachagua, kama unataka kudili na Ruto, resign. Ukisha resign, rudi sasa kwa ground. Hapo hata Wakenya wataamini round hii Riggy G ameamua. Resign. Toka tu kwa, toka na utoka hata kwa chama na urudi. Mwambie Uhuru, mimi sasa nimeona nimeresign, ushike Jimmy Wanjigi, ushike Uhuru, wale vigogo zenye unajua ni wa Mount Kenya.
Kwanza na ana chama.
Mshike.
Watu wa Mount Kenya hawana chama.
Sasa kama hata hawana chama, ndio sasa hata atoke kwa chama na abaki. Lakini sasa adili na yeye akiwa nje. Si ati adili na yeye wakiwa pale. Sasa unadili na mkubwa wako na uko. Na pia Ruto, mimi nakwambia Ruto pia wewe na una mshangazi. Mtu kama wewe akikwambia nadili na wewe na uko naye kwa ofisi, mtoe kwa ofisi. Mwambie fanya kazi yako, ukipenda fanya vile unataka, mimi nifanye kazi yako. Yeye anakuchochea.
Ukienda Mount Kenya wanapiga makofi, ukitoka anarudi huko kuanza kuleta shida.
Ongea Kikuyu.
Eh? Mnaenda huko watu wanapiga makofi, ukitoka huko tena narudi huko kuanza kuchochea huko. Na yeye mwenyewe ndiye alijiuza. Kwanza kusema chama ni ya kampuni.
Kenya ni kampuni.
Chama sasa vile ilikuwa ya kampuni, sasa ni ya nini? Sasa imekuwa ya kuzozana. Ama chama ilikuwa baba alikuja, Raila alikuja akakuwa baya pale. Wakina Wandayi wakakuwa auditor pale. Sasa makosa ya watu wengine, makosa ya chama yenu na wakubwa wenu ndio mnaletea wananchi kusema mtadili nao. We deal na yeye. Deal na Ruto, but we uzuri wako usemange utadili na yeye kivipi? Ama wewe vile ulikuwa Mau Mau, ama wazazi wako walikuwa Mau Mau, kuna venye utadili na Ruto kimaumau. Sasa utadili ama utadili na yeye kidio. Utadili na yeye kidio, utadili na yeye sasa kama deputy president. Mimi kitu nataka kuambia Rigathi Gachagua, resign. Ndio deal na Ruto ukiwa nje. Lakini ukisema unataka kudeal na Ruto ukiwa kwa government, my friend, wewe bado utapiga tu nduru. Na kuna kitu kingine tunataka tukichanga. Ukiona mtu analialia hivi, ako na shida. Yeye ndio shida na yeye ndio chanzo. So mtu kama huyu Gachagua akitoka akienda, unampata kwa magazeti leo, unampata sijui wapi, anaongea akisema ati nitadili na Ruto, akiongea nitadili na mtu fulani. My friends, huyo hapana. Hiyo ni uongo.
Na Gachagua, ukimalizia, Gachagua alikuwa amesema anataka ku resign. Kwani anangoja nini?
Si ndio sasa mimi nasema hata Gachagua mwenyewe vile alisema vile ana kudili na ndio na sababu nasema amesema atadili na Ruto. Na tena Gachagua mwenyewe akasema ata resign. Nini yenye inafanya asiresign? Ama hiyo ofisi ya president inamfurahisha sana. Anaona akikosa hapo atalala wapi? Hakuna ofisi nyingine atalala ya maana kama sio. Ama hatafanya kazi aje, atakuwa tena ako nje ya government. Na mimi namwambia anaogopa kuresign, anajua vitu zote zenye amefanya, Ruto tena atakuja kuzichukua zote. Kama ni pesa atarudisha. Kama ni nini watamtafutia makosa mpaka itabidi. Kama ni security itatolewa. Ndio kwa sababu unasikia huyu mtu anaogopa kuresign. We resign, unyang'anywe mapolisi. Hata Ruto aliresign kabla atoke, yeye alianza kunyang'anywa akiwa kwa serikali. Sasa wewe ukianza hivi, Ruto kwanza mnyang'anya hao maaskari kwanza. Alafu mwambie sasa kuja adili na wewe.